Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Naso TV, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kutokea hapa Naso TV. Mimi ni Alhabibi Sheikh Mungia, mwenzangu hapa.
Kheri mpinga shari.
Kwa pamoja tunataka kukujuza yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu kila uchao, kila uchao, lakini tunaishi na msemo unaosema wakati haurudi nyuma. Heri kuna huyu mwanamama Farida Pembe.
Ndio, ndio, ndio.
Wewe nadhani kwa hakika harakati zake unazifahamu.
Do, ana habari nzito sana.
Naam.
Mwanamama Farida Pembe ana habari nzito kwa sababu unajua wengi walikuwa wanaamini asilimia kubwa ya walinganiaji basi ni wa kiume.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini huyu ni mwanamama ambaye ni mlinganiaji wa dini ya Kiislamu, lakini pia anapambana vitu ambavyo mimi nimeviona nimevishangaa shekhe.
Ndio.
Unajua katika kundi ambalo lililokuwa limesuswa au watu wamelipa kisogo ni kundi la wafungwa.
Sahihi.
Wafungwa inavyosemekana kuwa wahudumiaji wao basi ni wafanyakazi wa magereza tu.
Ama askari tu, askari magereza.
Unaona? Askari tu, ndo wanawahudumia. Lakini mwanamama huyu mashallah anawapelekea nguo, lakini pia kama hiyo haitoshi, kubwa zaidi, kila Ijumaa wale wanapata ibada nzuri kabisa, wanaswalishwa na umoja wa misikiti 10 ambayo iliyoanzishwa pale maeneo ya Tegeta kupitia mama huyu, Mama Farida Pembe.
Huyu ni Farida Pembe na picha kama hivi ambavyo mnaziona akiwa kwenye harakati zake za matukio tofauti tofauti, lakini kubwa ambalo alifanya kule Muleba.
Do.
Majuzu haya anaopeleka vitabu, na tunaona jinsi gani ambavyo amekaa na watoto yatima kama picha hizi ambazo tunakuwa tunaziona.
Ndio, ndio. Harakati, harakati, harakati. Unajua kuna njia nyingi za harakati. Unaweza ukawa mwanaharakati wa kitu fulani, mwanaharakati, lakini mama ameamua kuwa mwanaharakati wa dini, mwanaharakati wa kujitolea, mwanaharakati wa kusaidia watu wasiokuwa navyo, wasiojiweza.
Ndio.
Hasa hasa yeye ameangalia zaidi katika engo za mbali huko mikoani. Watu wengi wanafanya humuhumu tu, wanafanya humuhumu tu, lakini yeye ameangalia engo za mbali. Mimi mara ya kwanza nakutana na Ukhti Farida ilikuwa mkoa wa Pwani, Bagamoyo.
Bagamoyo.
Ilikuwa maeneo ya Bagamoyo pale, na ilikuwa ni siku ya sikukuu ya Idi, Idi ya kichinjo. Na alikuwa yupo kwenye mazingira gani? Hakuwa na familia yake, hakuwa na mumewe, hakuwa na ndugu zake, ameacha familia.
Ameacha familia, yeye ameenda kulingania.
Elewa siku ya sikukuu, watu wanavyopenda kuwa na familia zao, watu wanavyopenda kuwa na watoto zao, wakiwapeleka sehemu wanabembea, wanafanya mambo ya ile wanaita mambo ya furaha haya, kufurahia sikukuu. Lakini dada yetu Ukhti Farida Pembe siku ya sikukuu ya Idi ya kichinjo, yeye amekwenda kula na watu wasiojiweza, kula na watoto yatima, kula na watoto wa mitaani, sio yatima peke yake, watoto wa mitaani, kula na wajane.
Kula na wajane.
Unaona, kanunua vyakula kaweka tuleni sote, yani manake wote wajue kabisa kwamba leo ni siku ambayo mimi na yule ambaye asiyejiweza basi letu ni moja, na wote tutakula chakula kinachofanana. Watoto wamekula, wamekunywa soda, wamekunywa juisi. Mimi nimefika, nimefurahi sana kuona kumbe kuna watu walinganiaji wa dini na pia wanawapambania watoto kama hao, wanafanya harakati za kuwasaidia watu ambao waliokosa furaha basi warudi katika furaha zao. Mmoja wapo ni mwanamama huyu, kioo cha wengi, mwanamama Farida Pembe.
Farida. Mwanamama Farida Pembe, mwanamama mlinganiaji huyu ambaye unamuona jinsi gani ambavyo anakuwa anayafanya haya kheri. Lakini yeye mwenyewe tulifanya naye mazungumzo, lakini katika moja ya vitu ambavyo amezungumza anasema si kwa ujanja wake, si kwa uwezo wake. Hata wewe mpenda kheri ukiguswa na hili basi unaweza ukawasiliana na mama huyu Farida Pembe kwa namba zake za simu hizo ambazo ziko hapo, ama tuone Naso TV, tutakupeleka moja kwa moja kwenda kumshika mkono na wewe kumsaidia pale ambapo unataka kujalizia, hususan kwa watoto yatima hawa, wajane.
Ndio.
Umeziona picha hizo, kina mama nzie akiwa anawapa mabaibui na nguo nzuri tu za kujistiri.
Ndio. Mashallah, mashallah, mashallah.
Kwa hiyo hata wewe kama unacho cha kuweza kumsaidia kuungana naye katika majambo ya kheri, yeye anapokea mtu yoyote, anapokea msaada wote.
Ndio.
Unamalizaje kheri?
Mimi namaliza kwa kusema kuwa unajua mwanamama Farida Pembe, namzungumzia huyu huyu mwanamama ambaye sisi tumemuona harakati zake anazozifanya, lakini pia tumeshuhudia vingi sana, hasa tulivyokwenda kwenye kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu pale maeneo ya Tegeta. Yeye ndo alikuwa mambo yote, kwa maana ya katibu mtendaji, yeye ndo anatenda, yeye anafanya hivi. Siku nzima alikuwa kidogo hali yake tete, kwa maana ameshughulika sana. Lakini pia nawaambia na watu wengine ambao wapenda kheri. Unajua wapenda kheri wapo wengi huko mikoani, wapi wapi, wapo wengi sana wapenda kheri.
Sahihi. Wapo wengi.
Waendeleze haya masuala ya kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo, lakini pia watoto yatima. Shekhe, ukimsaidia yatima kuna daraja lako kubwa kabisa Mungu anakupatia.
Hata Mtume mwenyewe alikwambia ukila na yatima ama ukimchukua yatima kukaa naye kumlea, atakuwa yuko pamoja na wewe kama vilivyo vidole.
Yuko pamoja nawe kama vidole hivi. Jamani, Tuwasaidie yatima, tuwashike mikono. Yatima ni watu ambao wanahitaji furaha kutoka kwetu sisi ambao tupo hai na tunaojiweza, na unaweza ukamshika mkono, na sio lazima ukusanye watu 100, watu 40, watu 100. Unaweza ukakusanya hata yatima wawili tu ukawa nao nyumbani kwako, ukawasaidia wale, ni umewakilisha yatima wengine wengi.
Nyumbani kwako.
Mungu anaangalia nia yako ya dhati kama ilivyo nia ya Ukhti Farida Pembe.
Nikushukuru sana.
Shukrani, shukrani.